KASACO TV, we make it happen.
Hii hapa kuna moja kati ya baadhi ya watu ambao wana mambo mengi ambao wanayafanya kama jinsi mnavyoona. Tunakwenda kuimaliza mwaka kitofauti sana KASACO TV, na tunakwenda kumaliza mwaka kivingine kabisa. Tutakwenda kupiga story na kila mmoja mmoja ambaye yule unahisi kwamba anaweza akakujuza nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa sababu gani ipo hivi. Ila sema nini? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Ila sema nini? Tutakwenda kuchukua maoni ya kila mmoja ambaye anahisi kwamba yupo sahihi kwa upande wako, ili mradi umalize mwaka na yeye umalize mwaka na kila mmoja ambaye unahisi kwamba yupo sahihi kwa upande wako. Eh bana, njoo nifuate fuate mwanangu, ili mradi tupige story na kila mmoja ambaye unahisi kwamba yupo sahihi kwa upande wako. Wewe jamaa, mambo vipi? Hebu naomba usogee sogee kwa hapa. Au sio? Eh kaka, samani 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 kidogo, naomba usogee kwa hapa. Bana, mambo vipi?
Sawa, viko.
Uko poa?
Uko poa jamangu.
Zima. Mtazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Simon Juma.
Naitwa Simon Juma.
Ndio.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi mkaaji wa Ode.
Wa Ode.
Zone ya 4.
Zone ya 4.
Eh.
Kuna ile watu wanaona kwamba hapa kuna ng'ombe nyingi sana zinachinjwa. Wewe unahisi kwamba kuna kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi hapa?
Naona kwa mtazamo wangu mimi naweza nikafikiria labda ni na nini sherehe, unajua mwaka mpya jamangu. Mtu aweze kaenda kuchuma kisamvu na kipindi mzigo wenyewe upo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima watu kama wanatumia hivi lazima ni sherehe jamangu.
Hivi wewe unahisi kwa nini mara nyingi sana mwaka mpya watu wanachinja ng'ombe nyingi sana?
Lazima najua kwa kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka uje ufikie mwisho wa mwaka jamangu.
Ndio.
Unajua kunapita vipengele vingapi?
Vipengele kama vyote.
Watu wangapi wametoweka?
Ndio.
Lakini kama wewe nani Mwenyezi Mungu amekujalia, lazima unafanya kitu ni ya nani, tuseme kama vile ni kawaida tu, lakini unajua vipengele vya mingi vimeshapita, wengine wametoweka.
Ndio.
Wa baba, wa mama, wadogo zetu, dada zetu wametoweka. Lakini kama wewe umebarikiwa na Mungu, lazima unafanya tu hivi hivi tu, ni kawaida tu jamaa wangu.
Asante sana. Hivi tarehe 31 ikiwa kama ni leo Jumapili, hivi tarehe 7 itakuwa mwezi wa ngapi?
Du. Kwa hiyo wewe unaweza kunisaidia kwa hapo.
Au sio?
Ah, wewe unaweza kunisaidia jamaa wangu.
Hivi tukiangalia kwa haraka haraka tarehe 7 inaweza kaa tarehe inaweza kaa kama lini vile kwenye mwezi hapa wa kwanza?
Wewe mwenyewe unaweza ukajua jinsi unaweza kunisaidia hapo jamaa wangu.
Au sio? Hivi neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi.
Ah, basi nitakuwa nawashukuru sana na kazi njema jinsi mnavyofanya jamaa wangu, sababu mnachofanya hiki kitu hiki ni kitu kizuri.
Ndio.
Sawa, ni kitu kizuri ya. Sawa, sababu ukiangalia sometime mna kazi nyingi, mna vipengele vingi.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo du ni Mungu tu wenyewe awabariki tu jamaa wangu.
Amina, amina, amina.
Asante sana jamaa.
Eh bana, kama jinsi nilivyokuambia tunazidi kupiga story na kila mmoja ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako. Eh bana, maliza mwaka na KASACO TV. Tunakwenda kupiga story na kila mmoja ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako, ili mradi akupe ni maoni gani au ni vitu gani ambavyo vinavyoendelea kwa hapa. Tutachukua maoni ya kila mmoja katika kila sehemu. Wewe jamaa, naomba unifuate fuate. Jamani, za saizi. Hamjambo? Mko poa? Hebu jaza namba kwanza, sogee kwa hapa. Kama utojai lake. Bana, kama jinsi nilivyokuambia tutazidi kupiga story na kila mmoja mmoja, au sio? Ili mradi upate kujua kwamba mwaka tunaumaliza kivingine kabisa kitofauti. Yaani tofauti na uhalisia kama jinsi unavyofikiria. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Unyama. Hivi labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kufahamu kwa majina yenu nani?
Mimi naitwa William Matendo almaarufu Awilo.
Almaarufu Awilo.
Naam.
Au sio? Hivi kwa nini unahisi ni kwa nini mwaka mpya huwa wanachinja nyama nyingi sana au wanachinja ng'ombe wengi sana?
Hii ni kama asili tu ya Wakongomani, yani tunasherehekea mwaka mpya ni kama kawaida yetu hii kama hiyo. Si unajua tena.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tuseme kwamba ni asili ya Wakongomani. Hivi tukienda kwa Wanyakyusa vile wachinji ng'ombe mwanangu hapo?
Ah, sio sana lakini wao wanasherehekea sana Krismasi. Ila sisi tunasherehekea zaidi sana mwaka mpya.
Mwaka mpya. Au hii ng'ombe inayochinjwa hii ni ya kina nani?
Hii ni ya kundi ambalo inaitwa FBI.
FBI. Kuna kundi kumbe linaitwa FBI.
Yeah.
Hivi tukizungumzia katika swala nzima la FBI, wewe mlimjikita kwa nini au kwa nini au kwa sababu gani mkaanza kujiita FBI?
Yaani kundi ambalo tumeanza tu kama mwaka juzi hivi. Ni kundi ya kawaida tu, sio kwamba FBI tu ni wanajeshi wa Marekani, hamna.
Ndio.
Ni kundi ya kawaida tu, tukaona tupange tu jina FBI. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa ajili ya FBI ng'ombe leo imedondoshwa au sio?
Ng'ombe mbili sio moja, ni mbili.
Ni mbili.
Nyingine ile pale.
Ah, wewe jamaa, kumbe hapa watu maokoto hapo mengi sana. Inasema nini? Hivi tarehe 7 itakuwa kama lini vile tarehe 31 ikiwa ni leo?
Ah, I say.
Nishajichanganya hapa. Ukiniambia tarehe 7 sijui kama itakuwa ni Jumapili ijayo, sijui kama itakuwa Jumatatu ijayo, sijui yani.
Lakini tarehe 1 itakuwa ni lini?
Ni kesho.
Kwa nini uje kesho ushinde kujua tarehe 7?
Aisee nishajichanganya, nishajidunga yani.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu shoti, nyaya mbili zishakutana.
Kama kawaida.
Hasi na chanya.
Nishakata
Au sio? Eh bana, nakubali sana. Nakubali sana, nakubali sana. Wewe jamaa, kama jinsi nilivyokuambia tutazidi kupiga story na kila mmoja huyu hapa. Au sio? Hebu naomba kwanza sogea sogea nipige story na Faza hapa. Kama utojali wewe jamaa, hebu naomba sogea sogea kwa hapa. Hebu kama jinsi nilivyokuambia tutazidi kupiga story na kila mmoja ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako, ili mradi akujuze nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa nini au kwa sababu gani kila mwisho wa mwaka huwa ng'ombe zinadondoshwa kama zote. Hebu bwana Faza shao.
Marhaba.
Ujambo?
Sijambo.
Labda watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi Juma Swedi.
Ndio. Juma Swedi.
Ndio.
Mkaji wapi?
Kambi Nyarugusu.
Kambi Nyarugusu.
Ndio.
Sehemu gani?
Sehemu Stand Bar.
Stand Bar.
Naam.
Ah, Stand Bar ukiwa unaenda kama bondeni kule Bunagana.
Unapaona kweli.
Hivi unahisi kwa nini uko hapa?
Hapa hivi?
Ndio.
Najua ndio hivyo tena, ni siku mpya, mwaka mpya. Sawa, nipate kidogo, mawasiliano kidogo, basi ndio hivyo pia nipate chakula cha mtoto tu nyumbani, ndio hivyo tena. Ila masuala mengine sina nayo.
Hivi tena kwa haraka haraka unahisi kwa nini mara nyingi sana mwaka mpya ndio watu wanachinja ng'ombe nyingi sana?
Katika asili yetu ndio hivyo tena.
Ndio asili yetu.
Ndio.
Asili gani?
Asili sisi wa Kongo Wabembe zaidi.
Wabembe zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unahisi kwamba ni asili ya Kongomani. Kwa hiyo tu kwa haraka haraka ni asili ya Kongomani ndio wanachinja ng'ombe nyingi sana mwaka mpya.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Hivi wewe hapa ng'ombe yako iko wapi? Au umekuja kama nani hapa? Ndio.
Ndio, nimepewa tu kwa sababu marafiki ni hapo wengi tu, nimepewa tu. Ila sina ng'ombe ambayo nimechinja, lakini nimepewa tu kwa sababu ananifahamu vizuri sana. Kama vile mzee, basi njoo pale pata hata kidogo, ndio hivyo nimefika hapa hivi.
Hivi kwa haraka haraka leo ikitokea tupo tarehe 31, hivi tarehe 7 itakuwa ni lini?
Tarehe 7.
Itakuwa ni lini?
Tarehe 7.
Leo ni Jumapili.
Jumapili.
Tarehe 31, hivi tarehe 7 itakuwa ni lini?
Tarehe 7 si siku ya Jumamosi.
Itakuwa ni Jumamosi.
Kwa hiyo kuna tatizo hapo.
Ama tatizo. Hebu neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Neno moja?
Ndio.
Ipi sasa kuhusu neno moja? Nifanyeje? Ni furaha, ni vivinjari tu. Yaani naona furaha ipo nyingi tu, imefika mwaka mpya, basi mambo mengine ndio hivyo tena.
Asante sana. Watu wanakuambia kwamba amefika ni mwaka mpya, ni kitu cha kuenjoy, ni kitu cha kufurahi bana, au sio? Ni kitu cha kumshukuru Mungu. Ila sema nini? Nafikiri kwamba bana, kama jinsi nilivyowaambia, au sio, tutazidi kupiga story ya kila mmoja ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako. Maliza mwaka na Kasaco TV, maliza mwaka na kila mmoja ambaye unahisi kwamba yupo sahihi kwa upande wako. Inasema nini? Tunakuja kupiga story na bebes mmoja hivi. Au sio, kama jinsi unavyomuona, kama jinsi alivyo. Atakuja kutuambia kwamba hapa amefuata kitu gani na ni kitu gani kilichomfanya mpaka sasa hivi yupo hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Labda watazamaji wa Kasaco TV wanataka kujua kwa majina yako unaitwa nani?
Mary.
Mary. Mkaji wapi?
Be.
Be. Hivi kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi?
Mwenyewe unaona tu hafla jinsi zilivyo.
Kwa hiyo na wewe umekuja kuchukua nyama au vipi?
Nimekuja kuchukua nyama kama kawaida kusherehekea kesho.
Ya kusherehekea kesho. Hivi nyama ni ya familia au ni ya kundi?
Mume wangu mwenyewe ndo kaagiza.
Mume wako? Kwa hiyo mume wako kazingatia maokoto alafu mwisho wa siku ndio ile watu wanaishi.
Kama kawaida.
Hivi mbona umejitenga na wenzio? Kwa sababu naona kila mmoja ametulia kwenye nafasi yake. Hivi kwa nini umejitenga na wenzio?
Lazima mimi niko hapa kwa sababu ya mawasiliano.
Mawasiliano.
Naongea naye.
Unaongea na bebe baby.
Ndio.
Unaambia bwana ile ng'ombe imekuwa ni ndogo, umetuma ilikuwa ni kubwa lakini sasa imekuwa ni ndogo.
Wewe acha umbea basi.
Au sio?
Mengine ya kuhusu.
Au vipi? Hivi kwa haraka haraka sawa, hivi tarehe 31 ikiwa ni leo, hivi tarehe 7 itakuwa ni lini?
Bunya wenge wewe.
Au vipi? Hebu ataje watu wako ambao utamaliza nao Kasaco nani mwaka na Kasaco TV.
Samahani, mimi na familia yangu.
Na familia yako. Hebu itakie basi heri familia nani ya mwaka mpya familia yako.
Tayari nishaitakia na siku yenyewe naisubiri masaa tu yatimie.
Au sio? Asante sana.
Ni heri tu na faraja tu kwa Kasaco TV pamoja na wote watakaoshiriki mwaka mpya.
Hivi kwa haraka haraka hapa upo hapa kwa nini uko hapa?
Hapa niko hapa kwa sababu ya kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya kesho.
Maandalizi ya sherehe ya kesho.
Ya kesho.
Hivi kwa upande wako unahisi kwamba ni kwa nini au kwa sababu gani mwaka mpya ukifika watu wanachinja ng'ombe nyingi sana?
Ni kwa ajili tu ya ni kama kawaida tulijijengea kawaida yetu toka hata mababu zetu na wazee wetu tulijengea hilo.
Kuna baadhi ya watu wanadai wanasema kwamba ndo asili ya Wabembe, unakubaliana nao?
Naweza nikasema ni asili kwa sababu ya nini? Toka wazee wetu Hiyo sherehe na sisi walitufanyia kivile. Kuna sehemu fulani unakuta watu wanaenda kuingia sokoni hata kununulia watoto hata mavazi nini. Ila mwishoni kabisa natakiwa lazima mchinje nyama au kambuzi ili mule ili msherekee.
Hebu watakie watu watatu heri ya mwaka mpya kupitia Kasaco TV.
Kasaco TV.
Ndio.
Haya, namtakia ndugu yangu ambaye yuko Marekani huko anaitwa Mwamerike, asherekee sherehe hii kwa amani na furaha. Mbo nawatakia kiongozi director, ina maana wa Kasaco TV, asherekee na yeye pamoja mwaka mpya uwe wa baraka kwake.
Asante.
Haya, watatu na wa mwisho ni kwamba rafiki yangu, afu acha kwanza hivyo njoo.
Ndio.
Asa mbona sasa? Sawa, watatu na wa mwisho naona mtu fulani hapa ananisumbua.
Hebu
Haya, mke wangu mimi mwenyewe anaitwa Tantine Christine Pascal.
Ndio.
Naomba tusherekee kabisa na siku ijao ya Valentine Day, naona Mungu atatusaidia, tutaiwezesha.
Au sio?
Haya, nashukuru.
Asante sana. Wewe jamaa, hebu jamaa, hebu naomba kwanza usogee kwa hapa. Kama jinsi nilivyokuambia tupo chimboni, alafu tunazidi kupiga story na kila mmoja anahisi kwamba ni sahihi. Bwana, katika pita pita zangu nimekutana na msanii mmoja ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Alafu tulikuwa tumemmisi sana kinoma yani, au sio? Wewe jamaa, inakuwaje mwanangu? Kama kaa?
Kama kaa.
Uko poa?
Uko poa.
Unyama ni mwingi.
Ah, kama kawa mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Hivi kwa nini Frank na wewe upo mitaa hii hapa?
Ah, ni njia yangu kwa naipita siku zote, napita sokoni hapa.
Unaenda sokoni?
Yeah.
Upo na mama la mama.
Ah, sister.
Sister. Au sio? Mwanangu umepiga tua bonge la tua mwanangu, alafu mwisho wa siku ndio ile mwaka mpya umetimba au vipi?
Eh, nimetimba mwanangu, unajua nitaka tuwe pamoja mwaka mpya. Yeah.
Hivi kwa nini hujafikiria au ukahisi kwamba ni sahihi wewe kulia mwaka mpya wako mpaka uje ushare na familia kwako?
Hapana, huko kuna mambo mengi brother, na kuna kazi inatakiwa nije huko, sababu inatakiwa nifanye kazi huu nani tarehe 1 tarehe 2 na kazi inatakiwa zifanyike huko.
Hivi unahisi ni kwa nini mara nyingi sana waga sometimes tukifika mwisho wa mwaka watu wanachinja ng'ombe nyingi sana?
Da, sielewi mimi mwenyewe nashangaa mazingira. Yaani kwanza mimi nasikia uoga hapa ng'ombe si kanika.
Au sio?
Yeah.
Hivi leo tukiwa tupo tarehe 31 au sio? Hivi tarehe 7 itakuwa ni lini?
Leo tarehe 31, tarehe 7 Ai bro.
itakuwa ni lini?
Leo siku gani?
Leo tarehe 31.
Ah, leo tarehe 31, tarehe 7 itakuwa ni siku ya 6.
Jumamosi.
Eh, Jumamosi.
Ndio tarehe 7.
Eh.
Au sio?
Kama sijakosea.
Una uhakika?
Eh.
Au sio?
Eh.
Hivi watakie heri ya mwaka mpya watu watatu ambao unahisi kwamba ni muhimu kwa upande wako.
Da, mabosi zangu wote kwanza naweka kwa ujumla, nawatakia Krismasi njema mashabiki zangu, pia na Kasaco TV nawatakia Krismasi nani mwaka mpya. Yeah.
Eh, bale asante sana. Mr. Walimwengu amekwambia kwamba hii ndio njia yake waga anapita mara kwa mara, au sio? Lakini sema nini? Yeye kama sijamwamini fulani hivi, unajua kuna mambo fulani ambayo waga sometimes yanafanyika huwezi ukaelewa kwamba ni kwa nini au kwa sababu gani. Ila sema nini mwanangu? Shout out kinoma. Nakubali mwanangu, blessing mwanangu. Eh bana, asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kujipatia update zetu katika kila siku inaitwa leo. Ila maliza mwaka na Kasaco TV, maliza mwaka na kila mmoja ambaye unahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako. Ila behind the camera yupo mwanangu sana mtu mbali na sio mwingine ni Roy Khan _255, mwanangu sana meneja wangu. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila kwenye mic bana ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion aka TZ. Siku hizi wanaita Mr Timberland, au sio? Let's go.
Kasaco TV, we make it happen.